Ndiyo taifa ambalo limeitawala Marekani kwa muda mrefu sana. So wao ndo wamemfundisha, wao ndo wamemfundisha siasa, wao ndo walimpelekea shule, wao ndo walimfanyia maendeleo, na ndio maana unaona Mwingereza alivyotoka kule kuja Afrika alisema hata hawezi kujenga tena kama alivyofanya Marekani. Sasa kitendo hiki cha waziri wa Uingereza kusema ataendelea kusimama msimamo wake pasipokuwa na tatizo wala shaka na kuto kujali kama Marekani anaweza wakavunja na urafiki, ila hawezi kuingia, nchi yake haiwezi kuingia kwa ushawishi kwenye vita ambayo haina msingi wowote ule. Hizi ndio sababu ambazo zinamfanya Trump achanganyikiwe, aanze kumtafuta Mchina, kwa sababu Canada kule, kumbuka, wamejitoa. Cuba wametangaza kwamba wako tayari kupambana kivyovyote vile kulinda masilahi ya nchi yao. Kumbuka Uturuki ni mwanamemba wa NATO pamoja na Marekani, lakini Marekani na Mturuki hawako sawa. Uhusiano ulivunjika baada ya Israeli kutangaza kuivamia Uturuki baada ya kumalizana na Iran. Next ni Uturuki. Uturuki akaona hili swala liko serious, akaamua kuacha kutumia ndege za Marekani F-35, akaenda kununua ulinzi wa anga kutoka kwa Mrasia naitwa S-400. Sasa leo Uturuki wamepeleka meli kuisaidia Cuba masuala ya nishati ya umeme. Inakupa picha gani? Yaani Mturuki huyu asingethubutu kuigeuka Marekani na kwenda Cuba. Hii inadhihirisha Marekani amepoteza nguvu ya ushawishi, amepoteza sifa ya kuogopwa kama superpower. Yaani propaganda saizi hazifanyi kazi tena. Propaganda saizi zime chini, na ndivyo hivyo superpower, nchi zilizotawala dunia zamani zilianguka, zilianguka. Rome ni dola, ilikuwa dola yenye nguvu kubwa, imetawala dunia miaka. Rome. Kitendo cha Trump kuigusa Roman Catholic, amegusa dola mbaya kisiasa, kiuchumi, kivyovyote vile unavyojua wewe. Kagusa dola mbaya, ataenda. Niko hapa nawaambia, ipo siku nitakuja tu mbele hapa nawaambia, jamani, niliwaambia Trump kagusa pabaya. Hii vita vya Iran vimemchanganya, kagusa pabaya, atapotea. Yes, anaiogopa Israeli. Anaiogopa Israel. Sasa Roma ndo pabaya zaidi, bora hata Israeli. Ile ni dola, hahitaji msaada wa dola zingine. Rome ni dola, hahitaji msaada wa dola zingine. Trump achunge sana. Mimi sikudanganya. Achunge sana. They are simple in looking but complex in nature. Katholiki ni wapole kama unavyowaona, but bro, niko nakwambia Trump kagusa pabaya. Ameshawishiwa na viongozi wakubwa, hata minister wa hata wa Italy amemwambia unapaswa kuomba msamaha. Iran amemwambia unapaswa kuomba msamaha. Spain unapaswa kuomba msamaha. Viongozi wa ndani Wanaambia anapaswa kuomba msamaha. Yeye asema hawezi kuomba msamaha kwa sababu Papa Leo wa 14 hajitambui. Bro, ukimtukana Pope umetukana kanisa nzima, na ndio maana unamuona alimjibu kama anacheka Marekani mwenzake yule, lakini mitazamo ni ya dola ya Rumi bro. Kwa hiyo Trump ajiandae, kile kiti tuko hapa, ipo siku tarudi, Mungu akitufikisha akituweka hai, tutaongelea hiyo swala. Sasa Trump amepoteza vita, ameingiza hasara, hataki kukubali kama ameshindwa, anaenda kujiingiza hasara pia tena. Tathmini za Iran kupitia kamati ya Iran iliyoundwa na rais ili kuleta tathmini za vita, wamesema watu waliokufa ni zaidi ya 3,300 plus, majeruhi ni zaidi ya 22,000. Gharama kosti ambayo imesababishwa na uharibifu wa uvamizi wa Marekani na Israel ni zaidi ya bilioni 270 plus. Hii fedha wanatakiwa kulipa, watalipa, watalipa. Ndio maana nimekwambia Trump kama hii kichwa ngumu kakutana na vichwa ngumu, na ndio maana washauri wa vita wa Marekani walisema kumuua Khamenei, Ayatollah Ali Khamenei, mmefanya kosa kubwa sana. Yule mzee alikuwa na busara, hekima, mpole, msikivu, na ndio maana walikuwa wakifanya ya kufanya, waenda mezani, mzee anakubali, inaisha. Mmemtoa yule, mmefanya makosa makubwa, mtakuja kujuta. Ndo haya sasa mnaanza kuyaona. Piga simu, hakuna mtu anapokea simu kule dadi. We piga simu, hakuna mtu anapokea simu kule. Wabishi watupu pale, wote wabishi. Sasa ndugu zanguni, Marekani anaenda kuanguka vibaya.